Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na kipenzi chake, mme wake mtarajiwa Kevin. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana ni moja ya video ambayo imewavutia watu wengi, imewavutia timu Hamisa kwa ujumla na Watanzania wengi kwa ujumla wamekuja wakaendelea kuizungumzia moja ya video hii. Video hii bana ni matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwenye Hamisa White Party. Moja ya tukio ambalo limewavutia wengi ni video hii ambayo Hamisa Mobetto akiwa anacheza na kipenzi chake, moja ya kitu ambacho watu mbalimbali kimewafurahisha sana. Lakini ucheshi wa mme wa Hamisa ndo kitu kikubwa ambacho kinaendelea kuwafurahisha watu wengi. Wameendelea kumwagia sifa nyingi wakidai ya kwamba Hamisa Mobetto anajua kuchagua, wengine wakisema shemeji ni mzuri, amekaa kiume, sio kama wale wengine. Watu wameenda mbali sana wakimwagia sifa shemeji yetu huyu ambaye ni kipenzi cha Hamisa Mobetto. Video yenyewe ambayo inaendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii hapa. Hebu tuitazame, tukirejea tutaona maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Oh, nisiogope. Oh, nisiogope visifa sifa nimevizidisha mizungu yote asoi.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo. Hakika ni video moja ambayo inavutia sana walimwengu. Wameandika maoni yao kuhusiana na video hii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba lishemeji ni lizuri na lihamisa ni pisi haswa. Unaambiwa shemeji ni mzuri hakika na Hamisa Mobetto ni pisi haswa, akaweka emoji za fire. Wadau wameendelea kumwagia sifa za kutosha. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila kama wamependezana sana, ila shape leo liko wapi jamani? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Anauliza shape la Hamisa Mobetto liko wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu mastaa wa Bongo hawapendi hata wale wanaojifanya ni marafiki wote wanaumia. Sasa hawa hapa hawapendi mtu akifanikiwa. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa chuki nilizonazo mpaka mnashindwa kuiona shape yake. Punguzeni chuki hizo zitawaua jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto, Mungu akuepushe, akulinde na fitina za Wasafi na Juma Lokole na shoga mchawi. Oh, unaambiwa shoga Hamisa Mobetto, Mwenyezi Mungu akulinde, akuepushe na chuki za Wasafi na Juma Lokole na shoga mchawi. Nadhani huyu ni Dida amezungumziwa hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenifurahisha na kwako pia mpendwa. Umemfurahisha sana kwa caption hiyo ambayo umeandika, kwa comment hiyo ambayo umeandika. Lakini huyu akaja akasema kwamba good choice, anajua ila hana bahati ya kudumu nao. Unaambiwa anajua sana kuchagua ila hana bahati ya kudumu nao kwenye mahusiano jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na bado Hamisa waongezee dose, akaweka emoji za fire. Unaambiwa Hamisa Mobetto waongezee dose ili waendelee kuenjoy. Hakika Hamisa, kati ya penzi ambazo zinazungumziwa sana, kati ya video ambazo zinazungumziwa sana, kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni moja ya white party hii ambayo ameifanya. White party hii imemuongezea credit kubwa sana, huku tinzali wao minuno ni mingi wakisema oh, ameiga, oh, amefanya nini. Mambo ni mengi kwa kweli wanazungumza, lakini walimwengu jambo kubwa wanasema Hamisa Mobetto anajua kuchagua kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu tumbo leo naona kitambi tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuwaulize nyie mliompeleka Uturuki. Lakini huyu akaja akasema kwamba shape ya nini tena jamani, zingatia maokoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanzania wanawake wazuri sana, Tanzania na wanawake wazuri sana, mashemeji njooni tu jamani, Hamisa go gelo.
Lakini huyu hapa akasema kwamba hakika mmependeza, mmependezana sana. Mimi nilisikia sikia tu kuwa mnaendana, sasa hapa ndo nimegundua kwamba mmependezana na mnaendana kinoma noma. Lakini nimewapenda bure, tunapenda hii kapo jamani, lakini kwa hiyo shape hapo hujaona mwenzetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamkawii kusema kamera za Wasafi. Hamkawii kusema hizo ni kamera za Wasafi. Akaweka emoji za kucheka. Mimi macho yangu hapana, hajaliona shape jamani. Wahini muangalie shape. Hata ingekuwa Zuchu hapa mngemsema kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wamependeza kinomanoma, mashabiki acheni wivu na chuki. Hakika wamependeza kinomanoma, mashabiki acheni wivu na chuki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hao ni timu Zari, ninajua wanavyoumia, sijui wanaumia wakiwa wapi. Timu Zari mnaumia mkiwa wapi jamani, mnaulizwa hapa na timu Hamisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba dada Hamisa, beba mimba jamani, libebe hilo ni lizuri mno. Hamisa Mobetto, mbebe mimba, mbebe mimba Kevin. Wadau wanasema ni mzuri, ni mzuri mno, yani ni mzuri kupitiliza. Moja ya mashemeji ambao wanazungumziwa sana, moja ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, kimeonyesha Hamisa Mobetto akiwa kwenye white party. Watu hawakutegemea kama Hamisa atakuja na idea hii ya Hamisa White Party kama ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady, Zari White Party. Ni moja tu ya maokoto ambayo Hamisa ameamua kuendelea kuyaokota. Moja ya wanawake ambao wanachukua mikwanja mirefu sana ni pamoja na Hamisa mwana wa Mobetto. Asante.